Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu kama hini na sehemu takatifu kama hini na wakati mtukufu kama huu. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Waliokuwa mbali na dini kama hini Mwenyezi Mungu awaingize katika dini kama hini. Na sisi tulioko kwenye dini kama hini Mwenyezi Mungu asitupe mitihani kwenye dini yetu. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani kwenye akili yetu. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani kwenye familia yetu. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo ni aina ya malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, amejipa jina la Ar-Rabb. Rabbu ni mlezi, na yeye amejiita ni kwamba yeye Rabbul Alamin. Wakati baadhi ya mitume alayhimu wa ala nabina afdalu salati wassalam walipojua kwamba katika ibada ambazo kwamba azipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kushukuriwa, lakini vipi tutakushukuru? Yeye ndo akawafundisha akawaambia, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, yani wewe umemshukuru mlezi wa alalamin, binadamu, hayawani, majini, malaika, yeye ndiye mlezi anaotulea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulezi wake unatofautiana na ulezi wa kila mlezi kwa kile anachokilea. Waweza kuwa wewe ni mlezi katika familia, waweza wewe ni mlezi katika mtaa, waweza kuwa wewe ni mlezi katika mji, waweza kuwa wewe ni mlezi katika county, waweza kuwa wewe ni mlezi katika province, waweza kuwa wewe ni mlezi katika nchi, waweza kuwa wewe ni mlezi katika continent, jimbo kamili. Lakini ulezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kilichokiumba ni tofauti na ulezi wa yoyote ambaye kwamba anajiona yeye ni mlezi kwa kile anachokilea. Katika moja ya njia ya malezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuamlea mja wake ni kumpa mitihani. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alieleza mitihani katika ndia ambayo kwamba yashangaza, akasema idha ahabba Allahu abdan ibtalahu. Ajabu, wewe unayempenda huwezi kumfanyia testi, haswa testi kama anaofanya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Huwezi kumnyima pesa, huwezi kumnyima chakula, huwezi kumpa ukampa vidonge awe mgonjwa, unasema kisha ukamwambia ni mimi bwana nilikupa hizo dawa za kuharisha kwa sababu ni kutesti, mimi nakupenda. Ishal.
Haikubaliki katika akili. Mtu akwambie bwana, mimi nimekupa vidonge vya kuharisha kwa sababu mimi nakupenda. Wewe ukusikia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Idha habba Allahu abdan ibtalahu, Mungu akimpenda mja humuonda. Hii ndio sunna ya Mungu. Utakwambia la, mwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu, wewe mimi nipa mazuri. Haiwezekani mume na mke kutiana stresi kisha umwambie mimi nakutia stresi kwa sababu nakupenda. Ha! Kwa hiyo malezi ya Mwenyezi Mungu ni tofauti totally. Kwa nini yawe tofauti? Kwa sababu yeye ni Mungu. La yusalu amma yafalu, haulizwi alifanyalo. Ila mimi na wewe ambaye tunamwamini ni lazima tuelewe hakuna lolote analolipanga yeye ila kuna hikma baligha baligha baligha, hikma ambayo kwamba hatuwezi kuijua ila kuridhia. Si kila mitihani yafaa kuitwa matatizo, au si kila matatizo twafaa kuyaita majanga, kwa sababu si kila kinachotiwa motoni chachomwa, kingine chatiwa motoni ndio kutengezwa, au sio? Si kila kinachotiwa motoni chatiwa ni kuchomwa, zingine zatiwa motoni ili kutengezwa. Huwezi kuitengeza dhahabu bila moto. Sasa umeitukia wewe? La, kwa sababu ile ndo sasa kuisafisha ndo mpaka uipambanishe na moto. Kwa hiyo si kila mitihani twafaa kuyaita haya ni matatizo, ila kaida ambayo kwamba ni fupi, kila mtihani ambao kwamba hautokuweka mbali na Mwenyezi Mungu usiite tatizo, eta neema. Na kila neema ambayo kwamba itakufanya wewe uwe mbali na Mwenyezi Mungu usiite neema, ita mtihani. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujalia kwamba moja katika neema kubwa mtu ni kuwa na mali, ni kuwa na watoto. Kila mmoja huona mwenye mali na watoto ana neema, lakini Mwenyezi Mungu akatutahadharisha akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Sababu akikusahauzisha kukuweka karibu na Mwenyezi Mungu na taa yake, hiyo si neema. Na ndio katika aya nyingine akatuambia, inna min amwalikum, inna min wa auladikum fitna. Baadhi ya vijana, baadhi ya mali ni matatizo. Ni mali gani ambayo ni matatizo? Yasokuweka wewe karibu na Mungu. Ni watoto gani ni matatizo? Wasokuweka karibu wewe na Mungu. Wewe uko radhi kuwaridhisha watoto wako by any means, kwa jambo lolote, kwa njia yoyote, piga ua, kula halali, kula haramu, nyang'anya, pokonya, nyanyasa, badilisha, chukua, dhulumu nini, mtoto awe safe, watoto waishi vizuri. Hiyo ni fitna. Sasa baadhi ya mitihani haifai kuangaliwa kwamba hii mitihani ni matatizo, la bal tathirun min Allah wa mahabbatan, ni Mwenyezi Mungu kuweza kukusafisha na kukutakasa, kukusafisha na mabaya, kukutakasa na maovu, warifa, huna mabaya, huna maovu, kupanda daraja. Kuna daraja hazipatikani kwa ibada, lazima kwa matatizo, na ndizo zile yale matatizo waliokuwa wakiyapata baadhi ya mitume. Wana makosa gani? Wana maasi la, lakini ni tuzidi kuwainua. Na cha ajabu, mtu kiongozi au mzazi aweza akaleta rules, sharia, mipangilio ndani ya nyumba, ikawa ile mipangilio huyu haiweza, huyu haiwezi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utukufu wake, kila mmoja humletea balaa kwa kadiri yake yeye. Pele kadiri yako wewe, kadiri yako ni vipi Mungu akakuletea? Kwa sababu Mwenyezi Mungu la yukallifu Allahu nafsan, hawezi kusema jamani ni mambo yamenizidi, ni wewe tu waona, lakini hakuzidi. Kwani yatoka kwa nani? Mwenyezi Mungu hakujui wewe, yamepenyeza tu. Kila mmoja Mwenyezi Mungu humuonja Kwa kadiri ya uwezo wake yeye wa kuweza kubeba. Na wewe ukitaka kujua, kaa na wenye matatizo, uweza ukasikia matatizo ukasema ewe, kumbe mimi tandika ulale mimi nani? Wewe weza ukamhusudu mwenye gari, una raha ule mwenye utembea na gari tu, ukamwona mwandani wako na magongo kwa sema alhamdulillah, si haba mimi. Mwenye magongo naye akasema wenzangu ana miguu teza mipira, akamwona mwandani wake na mikono hana, sema alhamdulillah. So kwa hiyo kila mmoja Mwenyezi Mungu humuonda kwa kadiri ya uwezo wake yeye. Ukiona wewe umepewa mtihani, jua huo mtihani wewe wauweza, ila ni nafsi yako tu sasa kuweza kuridhia, kuweza kukubali. Lakini hakuna anayepewa mtihani zaidi ya uwezo wake, hakuna. Lakini kiongozi wa nchi aweza kuleta mambo akawa wengine, kwa ni ule msemo unaosema fawaidu masaibu inda qaumin fawaidu inda akharin, matatizo kwa wengine ni faida kwa wengine. Kuna watu umri wao hawakutajirika ila wakati wa corona. Watu wakati wa corona walikuwa rabi rabi nafusi, wao walikizanyia sanitizer, wakizanyia wao mpaka leo huomba Mungu, ya Rabbi liye tena lile janga, la haula wala quwwata. Wewe huomba Mungu, Mungu asililete. Kuna watu huomba Mungu kila wakiketi, Mungu litakuwa lini corona? Mungu. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, matatizo ya baadhi ya watu kwa baadhi ya watu ni faida. Subhanallah. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la, hakupi tatizo wewe afaidike mwingine. Hakuna. Ni wewe tutasema amepatiliza. Hii ni hisabu yako, lakini hisabu ya Mungu la. Mwenyezi Mungu hakupi wewe tatizo kwa sababu ya fulani, la. Tatizo kwa sababu ya wewe, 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 wewe. Na ndio ukaona kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amesemaje? Wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum, ni mikono yenu, kila mmoja ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo matatizo Mwenyezi Mungu humwetea mja wake, ima kumsafisha, ana matata matata, atakusafishwa, atakupigwa polish, ile nguo ikichafuka atakufuliwa, na wewe pia utakufuliwa. Hutaki kujifua, ubidi sasa tukutie kinguvu. Yeo kuna shirika hapa Mombasa hutukua wale andazimu kinguvu akawapeleka kuwatibu. Hali naye mimi nitakutibiwa. Amuona ndiani mchafu mchafu, pijwa cheni, utakwenda utatibiwa. Anatibiwa kinguvu, kishtuka uiona mtu mmekuwa na akili. Wana agreement gani na wale madaktari? Ha. Wale roho yao tu hawawezi, haikuwapa kuona kwamba huyu miskini kwa nini aishi namna hii, na twaweza kumrudisha katika maisha. Angalia tofauti ya roho za watu. Kuna watu waletea watu vitu wawatie wazimu, bighadhi nadhari, hawataki kujua. Maadamu si tutapata pesa, peleka, ni unga, ni brown sugar, ni marungi, ni mongoka, peleka, ni sitaka senti tu. Na kuna watu miskini hamu yao ni kwa wenye wazimu kuwafanya wenye akili. Kweli huyu aweza kumtia mtu wazimu? Ikiwa yeye hutibu wenye wazimu, aweza? Sasa wewe mfikirie ule ambaye kwamba kazi yake yeye kuweta zitu za kutia watu wazimu, ho mafaa kuitwa binadamu? Atikisha na apiga na kelele. Lakini kweli aljununu fununu. Mwandazimu si lazima awe ametiwa cheni. Matendo waweza kufanya matendo wewe kawa wenye wazimu. Wewe watafuta pesa kwa kuumiza watu, watafuta pesa kwa kuangamiza afya ya watu, akili za watu, murua wa watu, uchumi wa watu. Wewe binadamu kweli wewe? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malezi yake hana mpango kabisa wa kuletea wewe matatizo kwa ajili la. Henda Mwenyezi Mungu akakupa mtihani bil adha mimman haulak, wakakuudhi wale waishio na wewe. Pengine Mungu kupa mitihani ka wewe nyumbani hupendwi, mama hakupendi, baba hakupendi, Ndugu hawakupendi, wale unaoishi nao ndo kawa hawakutukia wewe. Kwa lipi sijui. Ni wewe wasema hujui, lakini yataka useme kwa lipi wakanichukia, ni Mwenyezi Mungu ametaka. Sasa mimi nijijalie kwa Mungu sina tatizo, kwa sababu huwezi kuwa msafi kwa kiumbe. Wenyewe kwambia fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ni maudhi. Waweza binadamu ukamfanyia utakalo, yani subhanallah, hakuna alomridhisha Mungu, Mungu akamwambia mimi sitaki. Lakini waweza kumridhisha binadamu kila mfanyia akwambia bwana sitaki, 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 sitaki. Wewe hujui maana sitaki? Mke wangu, mtoto wangu, umfanyialo ule mwana hataki. Umfanyialo. Kuna watu miskini wanapenda wazazi wao ile hadi ya mwisho, lakini mzazi hata timeniletea fruit mapapayu gani aloniletea? La haula. Yani wewe ufanyalo silo basi tu. Lakini kwa nini ikawa hii? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka wewe usifungamane na mja yoyote, fungamana na yeye. Ukisha kufungamana na yeye, yeye atajua huyu sasa atamridhisha vipi. Lakini wewe unataka kupitia hapo hapo hapo. Wewe fanya lile litakiwalo kwa kumfanyia mzazi, kwa kumfanyia mtoto, kwa kumfanyia mke, lakini jua muhimu zaidi, angalia namna gani unamridhisha yeye. Na haijatokea umridhishe yeye akutukie, wala haitotokea, kwa sababu yeye ndiye alosema man taqarraba ilayya, ukija kwangu kidogo kidogo mimi naja mbio. Wewe ukiwa wenda kwa Mungu lezi goe goe, Mungu huja kwako mbio mbio. Ukienda kwa Mungu mbio mbio. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Angalia kwenye dunia Mwenyezi Mungu asema famshu fi manakibiha, tembeeni tu kawaida. Kwenye dunia twatakiwa, hatakiwi jaldi, yani aste, yani hatakiwi yallah sura. Duniani Mungu hakupanga duniani watu waende mbio. Famshu fi mana, tembeeni tu kawaida. Lakini ikiwa wataka pepo, Mungu akwambia wasari'u. Hey, sasa pepo hakuna kuchelewesha chelewesha. Hiyo pepo. Haya, na Mungu akasema sio ende taratibu wala si mbio. Fafiru, ruka. Fafiru ila Allah. Kwa Mungu hakuna tena wewe mambo gani hayo? Fafiru ila Allah. Subhanallah. Na njia zote zimeandikwa speed kills. Mbio ni hatari, huua, ila njia ya kwenda kwa Mungu. Kila ukienda mbio ndio ufika vizuri. Subhanallah. Subhanallah. Ma a'zama rabbuna, ni ukuuloe wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe usibabaike, ni mitihani hii Mwenyezi Mungu hujalia mtu akachukiwa na wale waliomzunguka, wale ufanyao kazi nao, bosi wewe wawafanyia kazi wako, wafanyikazi wako kila jambo na hawakupendi. Kwani basi tu, basi tu. Kwa nini? Liyuallika qalbaka bihi wahda. Wajua Mwenyezi Mungu ana wivu. Si umeona hawa wanawake? Hawa wanawake hawana kitu chochote basi. Wengine ni sifa tu. Hawa wanawake wengine ni sifa tu. Wajua hii mimi na wivu, mimi sikubali mke wingi madoido tu. Asli wana kama Mungu namna hii. Wivu hakika mwenye nao ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Mungu hataki la sharika, na ndio hakubali ikiwa wewe ampenda yeye upende mwingine. Lakini mwanamke ajua mimi kabla hayaolewa, ajua mwanamume ameruhusiwa kupenda wangapi? Angesema kuanzia mwanzo mimi sitaki. Ukutaweza kwenda kupenda wengine wewe. Mwambia, lakini wewe utakwenda kuoa mwingine. Ule mmoja alimuuliza mwanamume alitaka kumuoa, akamwambia we kwani huna mke? Akamwambia naye. Sasa kwa nini unataka mwingine? Akamwambia uliwahi kwenda kumuona mtu anaenda dukani kununua nguo tuputupu? Hata kwenda na nguo anazo, lakini nataka na nyingine avae. Sasa si hoja kwamba mimi nakutaka wewe, mbona nakutaka wewe na nina mke? Nazo hizi nguo, lakini nitakwenda tena kununua nyingine. Kama mwanadamu yeye umepiga kandu, kesho upige sijui nini, kesho kuta upige nini?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo ana aghna shuraka yani shirki, man ashraka bi ghairi taraktuhu wa sharikahu, mwenye kushirikisha mimi na mwingine asokuwa mimi katika jambo lolote, yeye na yule mshirika wake sitaki tena, sitaki, na unataka mimi tu. Subhanallah, subhanallah. Katika malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kad yabtalika liyastakhrija min qalbika ubudiyata as-sabri waridha. Henda sengine Mungu akakupa mitihani, lengo na madhumuni akuona wewe huna ibada mbili hizi muhimu sana, ibada ya kuridhia, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas. Kimpangilio wa Mwenyezi Mungu, utajiri hupimwi kwa ulionacho ni kiasi gani. Utajiri wapimwa waridhia kiasi gani kwa hicho ulionacho. Si kila alokuwa tajiri bado ameridhia. Wewe tajiri una makampuni wataka na vioski? Tajiri gani wewe? Salala, zibata za M-Pesa pia wazitaka wewe. Si tena hao wengine. Una magari kadhaa wa kadhaa, una malori kadhaa kadhaa, usikia na kile M-Pesa pia nyati. Ha, tushika lini wewe? Wardha bima, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wardha, kubali, ridhia, furahia bima qasama Allahu lak, yale maisha unaoishi ridhia Mungu alokuganyia. Ukiridhia wewe utakuwa ni mtu aina gani? Takun aghna nas, tajiri wa matajiri ni wewe. Kuna watu jamanini hawamiliki be wala te, lakini alhamdulillah waishi bukhair wa 50 fi qararin makin. Kuna na watu wanamiliki ngola na ngolala, na kionacho akitaka ukodolea mato hivi, akikuona wewe saa zote una furaha, leo senti za siri leo na sijui yaani senti sio zeta furaha. Furaha yaletwa na kuridhia. Ridhia, utaishi kwa furaha. Sasa Mwenyezi Mungu kuna waja anawajua hawa hawana subira, hawa hawana kuridhia. Mwenyezi Mungu sasa mpa mitihani ili liyastakhrija min qalbik, ili atoe kwenye moyo wako ibada hizi mbili zipatikane, kusubiri na kuridhia. Angalau na wewe ujue maana kusubiri ni nini. Ingawa kusubiri, kuizungumzia subra ni rahisi, lakini kuifanya subra ndio kazi. Sasa Mwenyezi Mungu kad yabtalika Allahu liyastakhrija min qalbika as-sabra war-ridha, ubudiyata as-sabri war-ridha wa tamama athiqati bihi. Huu mtihani Mungu hukupa, hutupa sisi ili kuangalia, je, sisi twamuamini Mwenyezi Mungu itakiwavyo? Cha ajabu ni kwamba mpaka leo wale wa Amerika hawaiamini Amerika kama Amerika. Kwenye pesa zao wameandika nini? In God we trust. Bas, subhanallah. In God we trust. Yani kwa Mungu tu sisi ndo tuamini. Na henda pengine lile neno wao wameliandika, lakini ikawa ndio sababu kubwa Mungu akawahifadhi. Wengine wao hata habari, hata kwenye senti hawezi kuandika na Waislamu. Wajua waweza kufanya jambo wewe ukaliona ni dogo, watahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi. Jamanini, ni jambo kubwa mtu kusema sisi Mungu peke yake ndo tumwamini, alafu umeiweka kwenye pesa kitu ambacho kwamba hakuna mtu ambacho kwamba hakitaki. Ni advertising ngapi za kumadvertise Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wengine mtu akikupa fulana hiyo wewe huitaki, ataka imeandikwa Manchester. Kumbe hiyo kwambia a nitaingia na hiyo choni. Kwa nini unaambia lazima uende kuingia choni, vua uiweke nje? Mbona Manchester itia msikitini? Sasa Mwenyezi Mungu kuangalia, je, wewe waweza kumwamini yeye? Hal anta radhin anhu, wewe uko radhi na yeye? Kwa nini? Liannahu ataka, kwa sababu amekupa, kwa sababu amekuumba. Kama alikujalia wewe kwa kombo mwiko, jalia wewe uko mbuzi, ni mbuzi uko kikoani, watu kupita kikuuliza begani huyo, begani huyo, tena na urefu kama ona ungekuwa beberu la kisasa sawa.
Subhanallah, alhamdulillah, shukuru. Am li annaka wathiqun, au kwamba wewe una hakika. Uhakika gani? Liannahu hakimun, kwamba yeye Mwenyezi Mungu hakim katika ayafanyayo, rahimun, anasikitiko kwa mja wake. Tulitoa kiswa hapa, hata nikukumbushe kidogo. Kuna mume na mke walikuwa wameoana, tabia yao kinyume kabisa. Mume baridi bakari na mke mkali saa zote, vivi la moto saa zote. Yani kwaweza watoto wakafanya fujo, ule mume wewe hata usikii, wewe hata wewe mume hukereki kabisa, wewe mwanamume wewe salala. Lakini ukaenda maisha namna hiyo, huyu freezer, huyu oven. Siku hiyo wakasafiri kwenye boti. Tukupigie mfano kama watoka zao Dar es Salaam wenda zao Zanzibar, au watoka Zanzibar watoka Unguja wenda zao Pemba. Kishtuka bwana, kimbunga cha itaje cha yana na yuzi yala yala nkulala wao kimbunga laya. Haya, hiyo hiyo wana maina sampuli sampuli, hele kimbunga itwa Hidaya. Hidaya nkuongoka wao huita zimbunga, wana akili hawa wallahi, wangeliita janga namna hiyo. Haya, mara usikia bahari imefanya nini? Imechefuka. Ndugu yangu, sikia tu bahari imechefuka, usiombe kupambana nayo. Juzi mimi Jumanne tumetoka Tanga na ndege nenda Zanzibar, uona upepo ukatupiga. Nilijua mimi ndege itatua mandramu. Ule upepo we ya akhi, wewe sikia tu au ona kwenye TV, usiombe ukapambana nayo. Ile ndege ilivyokuwa ikipelekwa pute, subhanal malikil quddus. Watu wote hasa kwa na Mungu alimuiwa siku hiyo uko wapi? Bahari imechefuka mpaka captain akatoka akawatangazia, jamanini, hapa tulipofika kila mtu rabi rabi. Watu babaika, wengine tena ya Allah, ya Allah, kila mmoja sasa hulingania kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule mke pia amebabaika, mume ameketi makini kama sie makini, hatukuti mahala, yeye angalia tu. Ule mke sikampanda, wewe mume gani? Watu wote hapa wamebabaika, wewe uketizie makini, huna lolote. Wewe mwanamume wewe huna hisia, huna. Ule mwanamume alivuta kisu akamwekea kwenye shingo. Ule mwanamke akateka. Wewe mmekuwekea kisu kwenye shingo? Akamwambia najua huwezi kunichinja. Kwa nini? Wanipenda. Akamwambia na mimi siwezi babaika, najua Mungu. Darasa fupi, short and clear. Hawa wababaika wote hawajamwamini nani? Mimi namwamini, anipenda. Vipi angalia mimi nimekushikia kisu, mmekuwekea mpaka kwenye koo. Na waambiwa siku zote ogopa ule mtu mpole asi nini? Asikasirike. Mshikia kisu na mtolea na mato. Ule mwanamke darling, huwezi kufanya lolote. Kwa nini? Wanipenda. Sasa ikiwa mimi nakupenda siwezi kufanya kitu, na mimi naona tofauti iko hapo. Huyu alikuwa amini kwamba huyu mumewe ampenda, hawezi kufanya nini? Kumtinda wala kumpa madhara yote. Je, mimi na wewe tumwamini Mwenyezi Mungu? Hapo sasa. Hii message ni hapo. Ukiwa una hakika kuwa akupenda, waamini kwamba hawezi kukupa matatizo ambayo kwamba yatakuwa ni mabaya kwako wewe. Katika malezi ya Mwenyezi Mungu, kad yamna anka rizqan tatlubuhu, pia Mungu aweza akakukataza riziki wewe itaka, taka kuwa governor, sijui taka kuwa nini, taka kuwa nini. Na mengine hata si riziki, hufai kuita riziki, mkuita matatizo tu. Huku kupigania uongozi uno? Basi wengine upigania uongozi wa vizibula. Haya ndo matatizo makubwa zaidi. Hii ni jukumu. Ikiwa wewe hustahiki, akhi, hatari. Si mahala pa kupiganiwa hapa. Hapa mahala pa kukimbiwa.
Lakini wewe mtu pa kibula pia hata ukipigania la haula. Lakini ukiona kibula upiganiwe hiyo msikiti unaona una senti. Kuna misikiti tele, mbona ipiganiwe uzenge wa maimamu? Ukiona msikiti upiganiwa wewe tu una senti. Pigania mimbari, pigania mikrofoni, pigania kunena. Kuna wengine pigania ataka kunena yeye tu. Majukumu haya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun. Wengine upigania kukomenti, yeye kila akionacho ataka kukomenti nini? Wengine upigania kutaka kuposti tu, kila kitu ataka wewe bwana, huwaposti watu, wajipostia wewe katika peji yako. Angalia inazoziposti zitakufaa, zitakudhuru. Sasa Mwenyezi Mungu aweza kukataza riziki ambayo kwamba wewe waitaka kwa nguvu, na ukawa saa nyingine wazungumza fulani yule, yule bwana hasidi, mimi nilikuwa karibu niwe mimi kadhi, karibu niwe mimi MP, karibu niwe mimi sijui senator, karibu sijui niwe nini. Kwa nini Mungu akukatazie hicho? Li'annahu ya'lamu, yeye ajua zaidi ya wewe unavyojua juu ya mtoto wako. Hebu niambia kweli, mtoto wako miaka 3 4 akwambie baba, leo ukija nilete na mimi panga tena litie makali, utamletea? Kwa nini humletei? Humpendi? Wampenda, lakini unajua huyu bado mambo kupewa mapanga hapa. Au baba leo niletee na mimi poison. Ha, mwanangu ataka kujiua. Nasikia poison ni nzuri ukinywa flash tumbo. Siku moja tulikuwa tukisoma, kuna kijana mmoja alikuwa ameshikwa na tumbo la kuhara. Sasa kuna dawa ziko tele pale, akaona kuna dawa imeandikwa hubub mani'il hamli, yani tembe za family plan zazuia mimba, kana kuzuia mimba itazuia kuhara pia. Kiwa mimba uzuia, je kuhara? Mimba ni kuingia, kuhara kutoka. Wewe bwana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua maslahi yako wewe zaidi ya wewe kujua maslahi ya nani? Mtoto wako. Mtoto akwambie tu siku hiyo, baba ukija tena leo nenda polisi pale ninunulie na mimi bunduki. Ha! Wewe unataka na mimi tuwe pingu? Hutomletea. Sasa na wewe kile ukitakacho pale unapokikosa, elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua ima hichi ukitakacho itakuwa ni sababu ya uharibifu wewe. Wallahi kuna wengi walikuwa hawajawahi kudhulumu, kuwa na cheo wamedhulumu. Sisemi nani, usinihukumu wala usitukue ukaenda kamposti picha ya mtu kisha ukatia hii sauti. Pengine mimi mwenyewe. Wallahi kuna watu walikuwa hawajui kula haki ya mtu, kupata cheo wamekuwa uzitukua. Imekuwa bala, imekuwa kheri kwake kupata jukumu lile limekuwa ni janga kwake. Sasa Mwenyezi Mungu ajua hiki ukipata wewe. Kuna watu walikuwa hawasagi bwana. Nini maisha yalikuwa magumu, kufungukiwa kidogo. Tena ukwambie bwana, bwana hii bwana sio ile ya barabarani, sio hiyo mwembe tayari, sio hapa mwembe tayari, wakula hii hapa na wal center mbele. Kefe, hii si ya kefe ile ya kuuzwa barabarani, hii mwenyewe waite. Tafikiri mali ya peponi. Tuko sana akili akaifakhiri na mirungi. Kweli wana akili? Alikuwa hadari zitu kama hizi, lakini amefungukiwa na zisenti kidogo amekuwa subhanallah. Maana Mwenyezi Mungu kukataza. Shukuru pengine. Shukuru yule ambaye kwamba hajaingia kwenye majanga na wale wema Mwenyezi Mungu awatoe. Pengine ungekuwa na wewe una zisenti na wewe saizi ungekuwa na wewe mtafunaji. Lifasadin fi dini, angalia Mtume, angalia Mwenyezi Mungu hikma yake. Ima jua hii riziki ukiipata wewe, hichi cheo, huu utajiri ukiupata, mwanzo utakuharibia dini, na hakuna kitu mtu atakala aliye akiona dini yake yaharibika. Allahumma mahma qalaita lana min amrin fahfadh lana ad-dina wal aqla. E Mola, ukituhukumia jambo lolote litufikie, lakini vitu viwili tuhifadhie, dini na akili. Leo watu wako tayari kuuza dini, wako tayari kuuza akili. Enda kutumia zitu za kulevya, sawa iwe ni unga, sawa iwe ni bangi, sawa ziko zingi, zingine hata maina hazijulikani. Huna wewe, sijui hata tukuite mtu wa aina gani.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokunyima jambo, sangine yuwakunyima ili kwa sababu ya kuweza kukuhifadhia nini? Dini yako. Wajua hichi kitakuharibia dini yako. Utakuwa jeuri wewe, utakuwa na kibri wewe. Angalia Karun, ilikuwa ni mtu wa kawaida tu, lakini alipopata, Waswahili hukwambia maskini akipata khalas usimalize. Hatari. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna minan nasi man la yasluhuhu illa alfaqra walau ghunu lakafaru. Kuna watu hauwasilihi wao ila umaskini, na lao wakiwa tajiri atakuwa tajiri jeuri, atapotea, atakufuru. Leo tunaona kuna watu mara huvaa kandu, mara misalaba, mara kandu, mara misalaba, hakumekuwa hawajulikani wako wapi. Hatari, mko hutezana dini bila kujali. Ikija mambo sijui ya siasa, atasema mimi nimesoma chuoni, mimi nimesoma sijui nini, mimi najua kusoma idha jaa nasrullahi al-fath. Basi idha jaa nasrullahi al-fath wa raita an-nasa yadkhuluna sio yakhrujuna. Wewe umekuwa na hutoka, unataka uingie wewe kwenye dini. Mara kesho muone umevaa salaba kama mongoti. Jamani, ni hii mambo kuvaa msalaba watu wasione ni kazi. Msalaba ni ishara ya dini. Wao kwa itikadi yao, lakini kwa itikadi yetu haifai Muislamu kuvaa msalaba kabisa, huruhusiwi Muislamu kuvaa msalaba. Wao wawatie kwa itikadi yao. Mungu ametuambiaje katika Qur'ani? Lakum dinukum, sisi tuheshimu dini yenu, vaeni mutakavyo, lakini walia sisi tuna dini yetu. Hakuna mambo kuridhishana katika dini, hakuna kuridhishana wala hakuna kupumbazana katika dini. Waislamu salamu alaikum, wasoko Waislamu habari zenu, sio wasoko Waislamu bwana akhi kanini kwani wewe asalamu alaikum umetuombea dua sisi? Ndio hiyo habari zenu, salamu alaikum ndio ya Kiislamu, salamu alaikum ndio ya Kiislamu. Asokuwa Muislamu habari zenu, mwataka haya, hamtaki habari zenu, lakini nataka kuridhishana amani ya Bwana. Wao Bwana ni Yesu. Yesu kwao itikadi yao ni mtoto wa nani? Na wewe umekubali, lakini nitakuridhisha tu. Watani wao kwa wao waambiane Bwana, mbona kama we Bwana wako nani? Ni Allah. Mbona huambii Waislamu amani ya Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, assalamu alaikum, na nyinyi habari zenu tosha. Sasa wengi wallahi wameingia katika uongozi umewaharibia dini. Soma na wewe kwa kupitia wenzako, singoje na wewe akufikie, kisha wewe wamizia mate kule walioko. Ni wangapi walikuwa wakikaa na familia yao, leo wamekuwa na pesa, wamekuwa hamu, kazi ni hamu, ni muhimu kuliko familia, na yeye atakwenda kuulizwa kuhusu hii familia. Imma an yakuna hadha rizqu sababan lifasadin fi dinika au dunyaka. Ulikuwa ni mtu mashallahu, wakaa na watu, wazungumza na watu, mchesi, ukiona watu wa smile, sasa umekuwa hata kusalimia, gari pia umetia tinted, hutaki kuonekana, ukipita pia la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Au kubwa zaidi ni hili, waktahu lam yati, bado hujafikia muda wa kuipata. Chukulia tu kwamba mimi bado, time will come, au sio? Wakati ikija bila shaka, time ikifika kwamba wewe upate, no way, hakuna njia ya kuweza kukataza. Atakaye atataka, asotaka pia atataka, lazima utapata. Usihuzunike ukaona kuna kitu umekipigania hukukipata, jua kuna maslahi ndani yako. Na uzuri zaidi, wasayati fi arwa'i waqtin mumkin, kitakuja kwa time iliyokuwa mzuri, wewe mwenyewe useme kingekupeleka mbio siku hizo, lakini sasa kimekuja kwa wakati umetulia, umekuwa machua, una akili vizuri, waweza kupanga. Pale pengine ungekilia mabeni, ungekilia magoma, kingekupeka kwenye mashizi na mabangi na manini na sasa imekuja wakati henda Maka ukaenda Madina. Umeona raha yake? Umeona raha yake?
Wallahi dan msenti uzeeni. Nenda Maka na Madina, kwani uzeeni umeambiwa kuhiji na kufanya umra kina una uzee? Wewe fikra yako ingekuwa ujanani mingeoa. Basi hukujaliwa, pengine ungemoa mwanamke akakupa janga. Ehe. Na hii kali sasa. Katika malezi ya Mwenyezi Mungu kad yunaghisu alayka ni'matan, henda ule utajiri ulionao, kile kichache ulionacho kikakukoma hapa. Wale watoto ya akhi, niaminini wallahi, kuna watu wakiomba huomba Mungu, ya Rabbi na sisi tupate. Ona mengi sema Mwenyezi Mungu ajalie kila sokuwa na mtoto Mwenyezi Mungu ampe mtoto. Msikia amini ndogo, kwa sababu wingi wana watoto hapa. Sikiliza, ya Rabbi, kila ambaye si tajiri Mwenyezi Mungu ampe utajiri wa kheri. Msikia amin? Angalia, kila mmoja kuna dua aipenda. Wewe nenda kwa wale mabodybuilder ile omba ya Rabbi wape afia. Hakuna ataka kuitikia amin. Angepiga chuma kama una afia, lakini nenda hospitali usikie. Hata ule ambaye mebana amen. Au nenda wewe kwa wale wagonjwa kule hospitali, omba ya Rabbi wape umri mrefu. Manake aingia hospitali huona yeye stage ya mara nyingi stage mbili, ima rudi nyumbani au kikoani. Kila aliokuwa hospitali. Kisha kule kuna na stage ukukaribisha zaidi, stage kubwa zaidi ya express, ukiingia ICU ndo wewe. Subhanallah. Kuna watu wameingia ICU, wale madaktari walikuwa wakimtibu yeye ICU wamekufa wao. Mambo ya Mungu. Ule daktari tena alotoa alowaambia wenzake kama kuna wili yoyote fanyeni bidii. Yeye amekufa, yule metoka mzima. Sasa hii kad yunaghisu alayka ni'matan kunta mutamatti'an fiha, neema wewe ulikuwa ukiipigania sana, Mungu akaijalia sasa ikakukoma hapa. Watoto ndo wakutoa roho. Takuoa, takuoa, ukiingia kwenye ndoa mke amekukoma hapa. Takuolewa, takuolewa, akiolewa pata mume amemkoma hapa. Lakini kwa nini sasa ije mipango yenu? Sikiliza, li'annahu raa anna qalbaka, Mwenyezi Mungu ameona kuwa moyo wako asbaha mahmuman bidunya, hamu yako dunia tu, ndo akakuletea kiungulia kutoka kwako. Ile ni kitu unacho wewe mwenyewe cha kukera. Biashara, kuna watu hawalali kwa biashara, kuzia hata hawawezi, magari yamemtia stress, kipigwa simu, bismillah bismillah, haya NTSA wako barabarani hana raha, kiona simu hii hana raha. Ameweka nyumbani kwake, ameweka program ya kutrack zile gari, lakini huja kufungua kuangalia, akiangalia angalia upande mmoja tu. Subhanallah, neema. Lakini Mungu amemwetea neema ile, yani ni kama wewe wenda ukanunua chakula we mwenyewe, ukanunua pengine ukamwona mtu boss, fungulia Coca-Cola hapo tena, angalia donge, akipiga ikamsonga soda, ameitolea senti mwenyewe ule, inna lillahi, mejua mwenyewe kama hakuinunua ile soda. Lakini Mungu ya akhi, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, neema unayo mwenyewe, lakini ikakukoma hapa, ikakukoma hapa. Nini? Ameona we moyo wako umejaa mahaba ya dunia. Fa arada an yurika haqiqataha, akataka kuonesha hichi bwana, wewe haifai moyo wako kufungamana nacho. We saa zote we umekuwa huna swala za jamaa, we umekuwa huna madarasa. Ya akhi, watu wa kwenda maskani za kusaga ni siku nyingi kuliko kwenda madarasani magharibi. Huu ndio ukweli. Wallahi jamanini, haya marungi na sijui na mongoka yametuharibia mpaka dini. Watu hawana nafasi ya kwenda kusoma kusikiliza dini, hawana yo salama. Mungu kama Mwenyezi Mungu alijua yeye, alhamdulillah, tungekewa Ijumaa baina magharibi na Isha, makhatibu angekosa watu. Watu wako leo Saturday night sijui nani angekuja kusikiliza khutba, watu wako kwenye kusaga. Subhanallah, si hapa ametuwekea dhuhuri. Na dhuhuri pia ametuwekea kabla ya kula. Ingekuwa baada ya kula ati saa 9 watu ndio wae msikitini, watu washapiga biriani, taka mawedha. Wewe hiyo ya Ijumaa ukwambia fupiliza. Hakuna kufupiliza, hakuna kutoka hiyo hapa. Litazhada fiha. Sababu ya Mwenyezi Mungu kukutesa na hiyo neema yako, hiyo kazi yako, Kwamba usifungamane moyo wako kawa wewe uko full concentration na hiyo. Hebu weka kando kidogo, watashtaka liljanna. Hela kuwa hamu yako sasa wewe ni pepo. Na watu miaka 80, miaka 70 bado yeye ufikiria tu dunia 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 dunia. Pepo umefanya nini? Kuna bwana mmoja siku moja aliniita akanambia, bwana mimi ni alhamdulillah, Mungu amenifungulia watoto wangu wote nimeshawajengea nyumba zao. Mimi kwa ufidhuli wangu nikamuuliza, hapa au peponi? Hapa. Ngamba umefanya uzuri, lakini ungewajengea za peponi ingekuwa bora zaidi. Umefanya uzuri, jambo zuri, lakini ungewajengea. Umeona? Mimi sasa baadaye nikamuuliza, haya na wewe? Mimi na nyumba mashallah villa la kisasa sawa. Mimi nikamuuliza tena, hapa au peponi? Anambia hapa. Peponi ngao una kioski, hapa una villa. Ona Mwenyezi Mungu saa ingine ataka uwe hamu yako nipe, na hamu si pepo jamanini. Mimi siku zote huambia hamu ni kuwa karibu na nani? Allah. Bas, angalia Maryam, Asia mke wa Firauni, huyu wozewe na Firauni, lakini angalia Mungu alivyompa akili. Alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ibni li indaka, hakumwambia baitan, indaka baita, mwanzo kwako. Ukimwambia mtu bwana nijengele na mimi, nunulie na mimi nyumba, mwanzo mwambie maeneo, ninunulie na mimi karibu ya msikiti nyumba. Hata unataka kununulia nyumba karibu ya Casablanca pale, ukawe ukiingia uinama. Mwanzo angalia aljaru kabla dar, Waarabu kwambia mwanzo angalia jirani kabla ya kuwa wewe utaangalia nyumba. Mwanamke ana akili, rabbi ibni li indaka, mimi nataka kwako, wataka nini? Baitan. Manake muhimu si nyumba, qaddama aljiwara kabla dar, mwanzo ametanguliza ujirani. Sasa Mwenyezi Mungu akimpenda mja humletea matatizo katika kile alonacho yeye anachoona neema, ili hey, wewe mbona umesahau kwa hutaki wakana, mbona kwangu mimi huinvest, wewe kuinvest duniani tu, hela invest kwangu mimi. Ikiwa kuzundukana ni kama ule amesikia moyo umuuma, haina neno twende. Haina neno, Mungu amekupa saini hiyo, nenda kajiangalie. Lakini ule ambaye ni hodari atakimbilia hospitali, bwana leo nimeona kitu si cha kawaida, mmesikia moyo umefanya nini? Umenivuta, sikia tumbo limeni, ule tumbo la mkoroga, kumwambia basi subiri, ngoja tusianze safari. Maana hapa ya akhi, usije tena kaenda kuatilia kazi kwenye gari. Mungu kupa ishara ya kidunia, kadhalika kupa ishara ya akhira, lakini wala wama yaqiluha illa alimun, hati akili la wajuzi. Na tu macareless, hata kufanya nini Lakini wewe umeona kwenye main switch kishoti kidogo, udu, hebu njoo niangalilie. Ule nyumbani kutoka toka shoti. Hakuna, haina neno tu, ni tete tete za birthday. We utakuja kuona kisha. Kwa hiyo ndugu zangu, mitihani bado darasa ni ndefu, lakini wakati ni mfupi. Mitihani Mwenyezi Mungu hutupa kwa ajili kuna hikma ndani yake, ili ataka turudi kwake. Mwisho